Mwabudu Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie ni wewe peke yako Bwana wa kupewa sifa na heshima na utukufu. Peke yako Bwana katika maisha yetu, peke yako Bwana katika nyumba yako, peke yako Bwana mahali hapa wa kupewa sifa na utukufu. Ni wewe Mungu peke yako, ni wewe Bwana peke yako, wala hakuna astahilie utukufu wako. Mungu, tuko mbele zako katika siku hii ya leo. Mungu, tuko mbele zako katika uwepo wako. Tumekuja katika hema yako takatifu, e Bwana. Tumekuja madhabahuni pako, mahali ulipomwambia Musa ya kuwa waite wanu wangu tuje tusemezane nao, yako mambo nataka kusema nao. Ukamtuma Musa akawaite watu hekaluni. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, tuko katika nyumba yako, liko neno lako Bwana ulilokusudia kwetu ya kusema nasi Mfalme, nasi tunanyenyekea kwako, tunatulia mbele zako. Achilia mapenzi yako, achilia kusudi lako, achilia rehema zako, achilia nguvu zako, achilia uwezo wako Bwana katika ibada ya siku ya leo. Tupe kukuona kwa upya, tupe kukuona kwa upya. Mungu, lifunue neno lako ndani ya mioyo yetu, lifunue neno lako katikati yetu, tupe kukujua Bwana na uwezo na nguvu zako. Ninakutukuza Bwana wangu, ninakutukuza mfalme wa utukufu. Ninatiisha mahali hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila namna ya yule mwovu iliyotumwa kuharibu nafsi zetu, iliyotumwa kuondoa neno lako, ninasimama kinyume nayo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaiangusha chini hata kuzimu, ninaifungia huko kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ninatawala mahali hapa kwa jina la Yesu, nami ninakusihi Roho Mtakatifu, kamata nafsi zetu, kamata mioyo yetu, ielekeze katika njia itupasayo, ielekeze katika mapenzi ya Bwana. Asante Mungu kwa kuwa uko mahali hapa. Sifa na heshima Bwana wangu ni vya kwako peke yako. Asante Bwana kwa mafuta yako uliyoachilia juu yetu siku hii ya leo. Naam, ni siku njema ambayo Bwana tunaenda kukuona tena. Ni siku njema Bwana, ninaenda kukuona ukisema nami, ukinifundisha, ukiniongoza katika njia inipasayo. Ni siku nyingine Bwana, ninaenda kuona wokovu wako katika nyumba yako. Ni siku nyingine Bwana, naenda kuona heshima yako katika nyumba yako. Ninaenda kuona utukufu wako Bwana katika siku hii ya leo. Nuru yako Bwana ikaangaze gizani, tukayaone matendo yako mema, tukakutukuze Bwana wangu, tukalitukuze jina lako katika jina lenye uweza na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Repa shaka tamanto roboshika remando robokoria basekete makatariando roboshakata resamando riabakosia makata.
Heshima ni wewe mwenye nguvu na
Hebu mwabudu Mungu. Nasikia uwepo wa kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu.
wa kupewa sifa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu.
Mwambie Mungu akufanyie kile unachotamani afanye. Hebu mwambie Mungu kwa sauti ya ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, siku ya leo ninaomba unitendee jambo hili, ninaomba unifanyie jambo hili, ninaomba useme nami siku ya leo. Waambie moyo wako, siku ya leo ninataka kumuona Bwana. Siku hii ya leo ninataka kumuona Bwana. Ninapanda juu ya mkuyu kama Zakayo. Ninataka kumuona Yesu anapopita siku ya leo kwa njia ya neno lake. Tamani kumuona Mungu kwa namna ya tofauti siku ya leo. Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni mfalme.
Ninakuabudu. Haijalishi mazingira yamekaaje, lakini leo nachagua kukuabudu. Leo nafsi yangu inachagua kukuabudu. Repa shaka tamanto robosekete rima shaka tariata rabako ramakotaria shekete rima koria bashakata resa mando robokosia makata rima shekete riando robosaka repoposakata rima shekete. Bwana, tumechagua kukuabudu katika siku hii ya leo. Nimechagua kukuabudu katika siku hii ya leo. Roho Mtakatifu, achilia mafuta yako ya kumwabudu Mungu ndani ya mioyo ya watoto wako. Repa shaka tamanto robosheke
Wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme. Nakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme.
repa shaka tariata rabaseka rima.
Ni kila kitu kwangu. Wewe, ni kila kitu. Wewe, ni kila kitu kwangu. Wewe, Bwana, ni kila kitu. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ni kila kitu kwetu Bwana. Wewe ni haki yetu Bwana. Wewe ni uzima wetu. Wewe ni kimbilio letu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakutukuza Jehova. Ni kila kitu kwangu.
Basi unaweza ukamshangilia Mungu. Shangilie Mungu kwa makofi mengi. Shangilie Bwana. Asante sana praise team. Mungu awabariki kwa utumishi mwema. Thank you Jesus. Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu. Na tunapoendelea kukaa katika uwepo wa Bwana, kuna mambo ambayo Mungu anatamani tuweze kusogea nayo mbele zake. Na siku hii ya leo natamani tukamjue Mungu kwa namna nyingine tena. Katika Zaburi ile sura 23, taisoma ile sura yote. Kuna namna ambayo Roho Mtakatifu anatamani tuweze kuipata katika siku hii ya leo. Zaburi sura 23 mstari ule wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tukianza na huu mstari wa kwanza, kichwa cha somo tasema kujenga mahusiano yako na Mungu. Kujenga mahusiano na Mungu. Mstari wa kwanza unasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Katika sentensi hii ya kwanza, Daudi anafunua vitu viwili mahali hapa. Naam, na ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza, anafunua ufahamu ambao ameuelewa kwamba yeye Daudi ni nani. Lakini cha pili, anafunua ya kuwa amemuelewa Mungu ya kuwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyosema, mwaka huu Mungu anatutaka tuweze kufanya bidii ya kumjua zaidi, ya kuwa yeye ni nani kwetu sisi. Ni mwaka ambao Mungu anatutaka tutenge muda wa kumtafakari yeye ili aweze kutufundisha katika njia tunayopaswa kuiendea. Na kwa sababu hiyo Daudi anafunua hapa ya kwamba yeye Daudi alielewa nafasi ya kwake kama Daudi, lakini pili akaelewa nafasi ya Mungu kwake yeye Daudi. Kwa hiyo anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, anazungumza kwa habari ya pande mbili, habari ya Daudi anayechungwa na habari ya Mungu anayemchunga Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tuweze kupata mawasiliano na Mungu, ili tuweze kupata ukaribu na Mungu, ni lazima tuweze kutambua nafasi tulizonazo sisi na nafasi alionayo Mungu katika maisha yetu. Daudi anaposema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, anajua mchungaji anafanya kazi gani, na anajua wajibu wa mchungaji kwa yule anayemchunga, lakini pia anajua wajibu wa kwake yeye anayechungwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa ukirudi kwenye sifa za kawaida za mtu ambaye anachunga mifugo, mtu anayechunga mifugo ni mtu ambaye anaelewa vizuri jiografia ya eneo alilopo. Unaweza ukachukua mfano mzuri wa Wamasai au Wasukuma ambao ni wafugaji kwenye nchi yetu. Ni watu wanaoifahamu jiografia ya nchi vizuri kuliko unavyodhani, na wanajua nyakati za kila mkoa. Wanajua mji huu sasa hivi mvua zinanyesha, mji huu sasa hivi utakuwa una ukame. Wanajua namna ya kuzunguka na kalenda ya nchi kwa miezi yote 12. Kwa hiyo anapokuwa anatoka na mifugo yake kwenda kuitafutia chakula, anakuwa anajua ni wapi ambapo chakula kinapatikana cha kuweza kutosheleza mifugo nilionayo. Na kwa sababu hiyo, anapoamua kutoka na kupeleka mifugo yake machungoni, anapeleka mahali ambapo anajua hatarudi bila mifugo yake kupata chakula. Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, anajua na ana uhakika ya kwamba Mungu anajua jiografia ya dunia kuliko ninavyofahamu. Anajua kila kinachozunguka dunia kuliko ninavyofahamu. Na kwa sababu hiyo, mimi kama Daudi nakubali kuchungwa na Mungu ili aweze kunipeleka katika sehemu yenye malisho. Hata kama nitajua, hata kama kutakuwa kuna ukame katika mkoa wangu majira haya, Mungu anajua ni mkoa gani atanipeleka mahali palipo na chakula ambapo sitaweza kufa njaa katika msimu niliona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi anatuonyesha ya kuwa anatambua nafasi ya Mungu katika maisha yake.
Na Mungu anatamani utambue nafasi yake katika maisha yako. Anatamani Mungu ufahamu ya kwamba
Yeye Mungu ukimruhusu akuchunge, anafahamu mahali unapotakiwa kwenda, anafahamu chakula unachotakiwa kula, anafahamu ni wapi ambapo utapata maji yaliyo mazuri yatakayojenga afya yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, Daudi kwa kufahamu maana ya Mungu katika maisha yake, anaamua kusurrender kwa Mungu na kumwambia Mungu ya kwamba wewe ndiye mchungaji wangu, na kwa sababu hiyo nina uhakika ya kuwa sitapungukiwa
na kitu chochote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapaswa kufahamu ya kwamba tunatakiwa kutengeneza mahusiano na Mungu, mahusiano ambayo tutamfahamu Mungu vizuri kuliko ambavyo tunamfahamu kwa sasa. Kwa majira tulio nayo, kwa kalenda ambayo tuko nayo mbeleni, sisi hatufahamu chochote. Hatujui dakika moja iliyoko mbele ni nini kinaenda kutokea. Hatujui siku ijayo mbele ni mambo gani yanayoenda kutokea. Lakini kama tutasurrender kwa Mungu na kumwambia Mungu, wewe ndiye mchungaji wetu, yeye anafahamu dakika moja mbele iliyopo. Anaifahamu jiografia ya dunia vizuri kuliko unavyofahamu. Anafahamu watu walio sahihi kwenye maisha yako kuliko unavyofahamu. Anafahamu kazi iliyo sahihi kwenye maisha yako kuliko unavyofahamu. Na kwa sababu hiyo, anachokisubiri ni wewe kusurrender kwake na kumwambia kwamba Mungu, wewe ndiye mchungaji wangu, na kwa sababu hiyo nitakufuata popote utakapotaka niende, nitaenda popote utakakonipeleka. Hata kama mimi nitakuwa sioni, lakini ninajua huyu anayenichunga anajua mahali anakonipeleka. Mungu anatafuta mahusiano hayo kati ya kwake yeye na wewe. Anatafuta hayo mahusiano ya kwamba wewe umwamini ya kwamba ana uwezo wa kukuchunga. Hata kama unaona mahali unakopita hapana malisho, lakini kule anakokupeleka Mungu anajua ya kwamba yako malisho ya majani mabichi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kitu kingine kinachojifunua hapa, Daudi anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, anazungumzia juu ya present tense, anazungumzia juu ya present time, anazungumzia juu ya muda uliopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, anazungumzia kwa habari ya majira aliyo nayo. Lakini anaposema ya kwamba sitapungukiwa na kitu, anazungumza kwa habari ya majira anayoyaendea.
Amina.
Ni kitu gani Daudi anataka ukielewe mahali hapa? Ya kwamba sasa hivi tuko mahali hapa tulipo, lakini kwa sababu Mungu ndiye anayetuchunga, hatuangalii mahali tulipo sasa, ila tunaangalia mahali ambapo Mungu anatupeleka. Na ndio maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu kwa nyakati hii niliyo nayo, ninajua mahali anakonipeleka. Hata kama sasa hivi ninapita mahali palipo na ukame, ninajua ananipeleka palipo na malisho ya majani mabichi.
Amina. Amina.
Nilipenda sana mtu mmoja aliandika, mzee wetu alinunua lile bango zamani sana wakati tuko shule ya msingi. Lilikuwa limeandikwa, "The greatest thing in this world is not so much where we are, but in what direction we are moving." Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kitu kikubwa kwenye huu ulimwengu sio mahali tulipo sasa, ila ni kwenye uelekeo gani tunakoelekea.
Amina.
Sasa Daudi alilifahamu hili ya kwamba majira haya na mazingira niliyo nayo ni mazingira ambayo yamkini yana ukame wa hali ya juu, lakini nina uhakika mazingira ninayoyaendea ni mazingira yaliyo na utoshelevu, ni mazingira yaliyo na utele, ni mazingira yaliyo na baraka na amani. Na kwa sababu hiyo Daudi anapata uhakika ndani ya moyo wake na anautoa wazi ya kwamba nina uhakika sitapungukiwa na kitu katika safari ninayoiendea. Kwenye safari ya maisha yako unayoiendea, ukikubali Mungu awe mchungaji wako, uwe na uhakika ya kwamba anakupeleka mahali palipo sahihi.
Amina.
Hata kama utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ndivyo Daudi anavyosema, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana nina uhakika Mungu yuko pamoja nami, ndiye aliyenichunga na kunipitisha kwenye hili bonde ili aende akanitokezee mahali palipo na uzima tele.
Amina. Amina. Amina.
Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Mungu anataka utengeneze mahusiano yake na Mungu kwa namna ambavyo utamkabidhi kila kitu kwenye maisha yako. Maandiko yanasemaje? Yanasema akili zetu ni upumbavu mbele za Mungu. Unaweza ukatengeneza mifumo unayojua katika akili zako, lakini ikafika wakati ikakataa, ikagoma, kwa sababu akili yako haijui jiografia ya dunia ilivyo. Mungu ndiye anayejua dunia jinsi ilivyo na kila kitu kijazavyo, ndiye Mungu anayekifahamu. Na kwa sababu hiyo anatafuta namna ya sisi tutatengeneza mahusiano na yeye ili Mungu aweze kutuongoza sehemu iliyo na malisho ya majani mabichi.
Amina. Amina. Hallelujah.
Anasemaje? Sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Kwa sababu anamjua Mungu ya kwamba huyu Mungu anayenichunga anafahamu vizuri, na neno lake linasema ya kwamba yeye ndiye anayeniwazia mema, kunipa tumaini katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari ule unaofuata pale wa tatu anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Anaposema huniuisha nafsi yangu, anazungumzia ni kitu gani? Anazungumza ya jambo ambalo ana experience nalo. Anaposema huniuisha, inamaanisha amezoea kumuona Mungu akihuisha nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mpaka unamwona Mungu anahuisha nafsi yako, inamaanisha kuna namna umetengeneza mahusiano naye. Unapopita katika mazingira yaliyo magumu, Mungu anashuka na kuanza kuhuisha nafsi yako. Na utakapotengeneza mazingira na mahusiano na yeye, Mungu atakapoanza kutembea na wewe, hata kama utaona unapita kwenye mazingira gani, nafsi yako itaanza kuhuishwa. Nafsi yako itaanza kuhuishwa. Hakuna kitu kibaya kama nafsi ya mtu kuinama.
Ndio.
Hakuna kitu ambacho kinaua maisha ya watu. Siku moja nakumbuka nikiwa Arusha, nimetulia chumbani, ghafla nikaonyeshwa picha ya mtu anataka kujinyonga. Nikanyanyuka kitandani, nikapiga magoti, nikamwomba Mungu. Alafu nilipomaliza, niliona picha tu, sikumuona mtu ni nani. Nilipomaliza nikaambiwa hebu mtumie message mtu fulani. Nikamtumia message yule binti. Nikamwambia Mungu anakupenda sana. Akaanza kunieleza kwa habari ya hatua aliyokuwa ameifikia. Akasema hapa nilipo nimepoteza tumaini kabisa, na nilikuwa nimefika hatua ninatamani kujinyonga, lakini nilipopata huu ujumbe ulionitumia, nafsi yangu ni kama imeinuka tena. Nikamwambia umefikia huko kutamani kujinyonga? Akaniambia ndiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kitu gani ambacho nataka nikuambie? Mungu alitazama nafsi yake, akaona hali aliyoifikia, akatuma neno kwake ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu akahuisha nafsi yake ambapo alikuwa yuko tayari kujinyonga. Kuna mazingira unaweza ukapitia ukaona ya kwamba kama dunia yote imeharibika na haifai kitu kwako. Hapo ndipo ambapo Daudi anasema huiuisha nafsi yangu.
Amina.
Ni mpaka umemwachia Mungu awe kiongozi wa maisha yako, ndipo haya mambo tunayoyasoma hapa kwa Daudi utaona yakiwa halisi katika maisha yako. Lakini kama hujakubali Mungu awe mchungaji wako, utakapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, mauti itakumaliza. Utakapopita mahali palipo pakame, ukame utakuwa katika hiyo njia. Lakini kama ukijua ya kwamba Mungu ndiye tumaini langu, kama ukajua ya kwamba huyu Mungu ndiye anayenichunga, no matter nimechakaa kwa namna gani, no matter nimepita kwenye mazingira gani, ninachojua nitatobolea mahali palipo na tumaini. Ukipata hiyo ujasiri ndani yako ya kwamba Mungu ndiye mchungaji wangu, uwe una uhakika utatokea mahali palipo mema. Maana Mungu hajawahi kumchunga mnyama na kumpeleka mahali palipo pabaya. Sisi ni kama wanyama kwake Mungu, ni kama mifugo kwa Mungu.
Hallelujah.
Nimefuga mbuzi. Hamna kitu kinachoniuma kama kuchinja mbuzi wangu. Yaani ukiniambia kwamba tuchinje mbuzi, niko tayari kutoa hela tukanunue sehemu. Mara kadhaa hapa nimekuwa nikisema nitatoa mbuzi, alafu nikirudi nasema hivi mbuzi anauzwa shilingi ngapi? 70,000, namnunua yule mbuzi. Wanunulie nyama. Sasa kwa nini nimekupa mfano huu? Mchungaji anayechunga mifugo yake
Anasikia maumivu kuona mnyama wake amekufa. Sasa kama mimi tu nimefuga huyu mnyama ili nimle, nasikia uchungu kumtoa afe. Vipi kwa Mungu aliyekuumba kwa sura na kwa mfano? Mungu anakuonea wivu na uchungu zaidi kuliko unavyodhani, isipokuwa hujafahamu ni nini Mungu anachokiwaza juu yako. Na mimi niko hapa kukuhakikishia ya kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Haijalishi unapita kwenye mazingira ya namna gani. Mungu anasema ukitengeneza mahusiano ya mimi kuwa mchungaji kwako, uwe una uhakika nitakupeleka palipo na malisho ya majani mabichi. Mahali ambapo utakaukiwa, hutakuwa na mtu wa kukufariji, hakuna faraja inayoingia ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa faraja kwako. Mahali ambapo hakuna mtu anaweza akakupatia chakula, Mungu atakupeleka mahali palipo na chakula. Na hivyo Mungu anasema anataka utengeneze mahusiano yako wewe na yeye. Anataka utambue ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukuchunga, lakini anamchunga yule ambaye amekubali kuchungwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anatuwazia mambo yaliyo mema. Mungu wetu anatamani kutupeleka mahali palipo pazuri. Lakini ili tutoboe tufike palipo pazuri, ni lazima tupite katika bonde la uvuli wa mauti. Sasa tunapozungumza bonde la uvuli wa mauti, sio tu mauti ya kuua mwili, kuna mauti ya kuua ndoto ulizonazo, kuna mauti ya kuua kazi ulionayo, kuna mauti ya kuua ndoa tulizonazo. Sasa Mungu anajifunua hapa kwa Daudi, anasemaje? Ukimruhusu akuchunge, hakuna mauti itakayoweza kukushinda unapopita kuelekea katika upande wa pili wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anasema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ni mauti ya namna gani ambayo unapitia? Ukimfanya Mungu kuwa mchungaji wako, hiko kitu unachodhani kinaweza kikafa hakitakufa. Hiko kitu unachodhani ya kwamba kinaenda kupotea hakitapotea. Mungu hajawahi kufanya biashara ya hasara. Kama aliachilia maono ndani yako, haijalishi maono yanapita kwenye mazingira ya namna gani, hilo ndio bonde la mauti ya hayo maono. Uwe una uhakika ukimruhusu Mungu akuchunge, utatokea mahali palipo na taraja lake, utatokea mahali palipo na tumaini lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini ulifika mahali pa namna hiyo, ukaona kama vile mbona naona vita imezidi, mbona naona mambo yamekuwa ya hovyo zaidi. Sikia huu mstari wa 5 unasemaje? Anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Can you imagine? Mungu anaandaa meza ya chakula mbele ya watu walioona, waliotamani kuona unalala njaa, watu waliotamani kuona kazi yako inaharibika. Mungu anakuandalia kikao pamoja nao, anakufanya wewe kuwa bosi kwao. Unadhani watakuchukuliaje watu hao? Uwe una uhakika vita itaibuka katika hiyo meza. Na ndio maana anasema unaandaa meza mbele ya watesi wangu. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba watanyanyuka, watataka kushindana na wewe, watataka kupigana kuhakikisha kile kitu Mungu alichokiandaa mbele yako hakitoboi. Lakini kwa sababu Mungu ni mchungaji wako, utakula huo msosi mbele yao, utakaa kwenye hiyo nafasi mbele yao, utageuka ghafla na kuwa bosi kwao. Wale waliokuwa na kuona ya kwamba ni mtumwa watakuja kwako na kuanza kukuomba kazi, watakuja kwako na kuanza kukuita jina jingine. Watasema, samahani bosi, tunaomba utusaidie jambo fulani, maana halitapita bila wewe kuliamua. Ndio maana ya huu mstari wa 5 anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Mahali palipo na meza ni sehemu ya maamuzi. Inamaanisha Mungu anakuweka mahali palipo na maamuzi. Wewe ndio wa kuamua. Hata kama vita itaibuka katika hiyo ndoto ulio nayo, uwe una uhakika mahali unapotokea, Mungu ameandaa meza mbele yako, ameandaa nafasi ya wewe kuweka maamuzi katika hilo eneo. Anasema, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mungu anaachilia kibali, anaachilia ufahamu ndani yako, ufahamu ambao utakusaidia kuketi kwenye hiyo nafasi Mungu aliyokupa. Unajua, tukikaa namna hii katika umri tulionao, na wengi sana ni wanafunzi na wengi sana wamemaliza hawana kazi. Ukiongea kwa habari hii ya kwamba Mungu anaandaa meza mbele yako,
Si rahisi sana watu kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si rahisi sana kuweza kuelewa. Siku moja nikasema, unapopita kwenye mazingira magumu, ni ngumu sana kuisikia sauti ya Mungu. Ni rahisi sana kusikia sauti na zile sauti za kukusaidia, kukufariji ili kuweza kuachana na mapambano ulio nayo. Lakini kuisikia sauti ya Mungu ni ngumu sana. Kwa sababu Mungu atakachokuwa akikwambia, anakuambiaje? Anakuambia kwenye ukuta tunapita. Kwenye ukuta tunapita. Ukiangalia ukuta ulivyo unasema tunapita. Sasa sauti utakayoisikia kiurahisi itakwambia kwenye hili dirisha tunapita. Kwenye hili dirisha tunapita. Na ukiangalia utaona kwenye dirisha panaleta faraja, maana unauona uwezo wa kuweza kupita kwenye lile dirisha. Huwezi sikia faraja ya Mungu katika sehemu ambayo Mungu anataka upite. Utasikia sauti yake akisema na wewe, ikiwezekana tena kwa ukali, ya kwamba tunapita kwenye ukuta. Ni mpaka umejifunza kumsikia Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakupaka mafuta kichwani pako ili ufahamu wako uweze kufunguka, umwelewe Mungu ya kwamba ndiye aliyeniweka kwenye hiki kiti, na chochote nitakachokifanya kwenye hii meza kitafanikiwa na kitakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nazungumza na mtu aliye na maono yake. Unajua, wakati fulani, siku moja nikiwa nimeanzisha kataasisi kangu fulani, nilipoanzisha kale kataasisi watu wengi walikuwa hawanielewi. Nilikuwa nikiingia usiku kulala, wanadhani tumelala. Lakini kumbe usiku maandiko yanasema tafakarini vitandani mwenu, si ndio eh? Aisee vijana, achana na habari ya kumtafakari yule. Sawa eh? We tafakari maisha yako. Ukitafakari juu ya yale mambo, hawa wanakujaga wenyewe. Na nisikie vijana, tafuta hii. Au sio? Tuache hiyo. Sasa wakati wa usiku nilipokuwa nikiingia kitandani, nilikuwa natulia natengeneza ramani ya kwamba okay, mimi natamani nifike mahali fulani, lakini hakuna anayenijua. Naanza kupiga hesabu, kesho nitaingia ofisi gani, nitaenda kusema kitu gani kwenye ile ofisi, nitaenda kuwashawishi vipi ili walipende ili wazo. Natengeneza mpango nikiwa chumbani kitandani. Asubuhi pakiamka, na Mungu nashukuru alinipa neema sana. Pakiamka asubuhi, wale jamaa wa umri wangu tuliokuwa nao wote sasa tumetoka toka vioni, hatuna dili, tumetulia. Wanakuja wananiuliza, oya, leo tunaenda wapi? Kanuni ilikuwa moja tu, hakikisha umepiga pasi, umechomekea. Leo tunaenda wapi? Naambia leo tutaenda LIPF. Tunaenda kufanya nini kule? Naambia mtaenda kuyasikia kule kule. Tukitoka tunaenda tunaingia. Kipindi hiko nimechakaa, nimekonda, huwezi kuamini. Nikifika pale masekretari ukimwambia naomba kumuona mkurugenzi wa hili shirika, hawezi akakuruhusu. Unataka kumuona wewe kama nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huu mstari anaposema atakupaka mafuta kichwani pako, ulikuwa unafanya kazi kwangu. Alikuwa ananipaka mafuta ambayo nilikuwa na ufahamu ulio wa hali ya juu. Nikifika kuongea na sekretari namwambia tumemkuta bosi. Anambia lakini unataka nini? Anambia okay, kuna mazungumzo ya kibiashara tunataka kufanya naye. Mazungumzo naye ni mazungumzo ya kibiashara. Tunataka tuone kama tunaweza tukafanya ubia kati ya shirika letu na shirika lenu. Sasa hayo mazungumzo sekretari hawezi akaingilia. Automatically anamwambia, kwa hiyo nimwambie nani? Mwambie mkurugenzi wa shirika linaitwa TYIC yuko hapa nje anataka kikao na wewe. Kwa sekretari akiingia ndani anambia, bwana, kuna mkurugenzi wa shirika linaitwa TYIC amekuja anataka mazungumzo naye kuona kama mnaweza mkafanya biashara. Mkurugenzi ana namna gani ya kukataa, na yeye anatafuta wabia wa kufanya nao kazi. Nafunguliwa mlango, nikiingia mkurugenzi anasema what? Lakini ndo nishaingia hivyo ofisini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa nikiingia naingia with full of confidence. Kwa sababu gani? Najua ya kwamba Mungu anaandaa meza mbele yangu. Hakuna namna unaweza ukakataa idea ninayokuja nayo. Nikikaa mezani naanza kutambulisha na wapiga jamaa vyeo. Naambia niko na meneja wetu wa masoko, niko na mhasibu wetu hapa, niko na fulani bini fulani, tumekuja tumetoka shirika fulani. Ehe, mnafanyaje kazi? Nawasilisha mradi pale. Tunafanya 1 2 3 4 5.
Unazungumza naye mpaka mnafika sehemu ya kukubaliana kuanza kufanya biashara. Ukienda ukitembelea profaili yangu ya shirika lile Tanzania Youth Investment Club, utaona wadau niliokuwa nafanya nao kazi. Nilipata wadau mpaka kutoka Israeli, nilipata wadau mpaka kutoka Uingereza. Alinipaka mafuta kichwani pangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini ninachotaka kukuambia? Maono niliyokuwa nayo, nilikuwa najua ya kuwa hayawezi kupata nafasi kama Mungu hatanichunga. Na ndio maana wengine walikuwa hawajui ni nini ambacho ninakuwa nacho. Yaani tukitoka wanaanza kushangaza, ile ili wazo lilipataje pataje? Naambia, tulieni, tawafundisha kazi. Unajua vitu vingine siri yako, usiwape watu kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikaenda nikakuwa taratibu taratibu, Mungu akaanza kunionyesha ya kwamba naenda kukutana sasa na rais wa nchi. Nikakaa kama mwaka umepita, ghafla nakuja kupata appointment na rais wa nchi. Nachotaka kukuambia ni nini? Hata kama maono yako unaona yanapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, as long as unajua ya kuwa Mungu ndiye mchungaji wako, uwe una uhakika yatatoboa kule ambako Mungu kakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda kazini kwako kijana. Nimeingia ofisini nikiwa ni mtu ambaye nimetoka kwenye shirika la kwangu mwenyewe. Wakiniuliza kazi, ehe, tueleze uzoefu wako wa kazi, naongea kwa habari ya kazi za kwangu mwenyewe. Nimeitwa ofisini kwenye mradi mkubwa ambao sijawahi kuwa nao, mradi ambao ulikuwa una budget ya billions of money. Nimepewa kwenda kusimamia ule mradi. Siku tunaenda kufanya presentation ya mradi, nikamwambia Mungu, leo hii yale mafuta yako unayaachilia juu yangu. Nimeenda kuwasilisha mradi mahali pale, tumetoka mpaka bosi mwenyewe anajiona ni mdogo, kwa sababu alitangulia bosi kufanya wasilisho la mradi. Watu wote wakatulia wanamwangalia kama wamuelewe. Alafu nilipofika mimi mtoto wa madhabahu hii, nikafanya presentation, watu wanasema tulikuwa tunatafuta hiki kitu, tulikuwa tunataka kukisikia hiki kitu. Nachotaka nikuambie ni nini? Hata kama unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti ya maono ulionayo, uwe una uhakika kama Mungu ndiye mchungaji wako, utafika mahali Mungu alikokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nimekuambia hapa mwanzo, Daudi anazungumza kwa habari ya present time. Anazungumza kwa habari uliopo sasa, ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa nini anazungumza kwa habari ya wakati uliopo? Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua ya kwamba wakati huu nilionao sio mzuri katika maisha yangu. Wakati huu nilionao sio wa furaha kwangu, lakini najua wakati ninaouendea. Kamekuja kale kawimbo kale, nani yule anasema ninaucheka wakati uliopo, Ninaufurahia wakati ujao. I don't know. Lakini Daudi alielewa hii kitu ya kuwa saa hii hapa tulipo. Ukipita si unaona tunasali kwenye vumbi, Lakini mahali Mungu anatupeleka ni penye utukufu wake. Kila mmoja atasikia furaha kusema nasali pale Kikuyu. Kwa hiyo ninapokuja nyumbani mwa Mungu siangalii vumbi iliyoko mahali hapa, ninaangalia mahali Mungu amesema tunaenda. Na ninapoangalia vijana ambao wako mahali hapa, siwaangalii kama majobless, ninawaangalia kama wakurugenzi wa mashirika ambao Mungu kawaleta kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijivune kidogo hapa. Unaona kaka koti nimepiga hapa. Ni mshirika amenigongesha kasuti. Sasa kama leo hii ni choka mbaya mko hivi jinsi mlivyo, asilimia kubwa, sio wote, kuna wengine umwa utukufu wao tugusi, lakini asilimia kubwa tuko choka mbaya. Na aliyetoa hii, unaweza ukasema sasa si angevaa yeye basi, lakini kampiga pamba mtumishi. Nikiangalia wakati unaokuja, sikuoni kama ni jobless, ninakuona kama mtu mkubwa katika ufalme. Kazi yangu ni nini? Kuhakikisha naachilia chakula ambacho Mungu anataka ule kwa majira haya, ili ufike mahali Mungu ambako ametaka ufike.
Amina. Amina.
Mchungaji anapomlisha mfugo wake, sio kwamba anafurahi tu kuona amenona. Siku akimchinja anapata nyama iliyonona. Nisikia anachokuambia.
Sasa useme mchungaji anataka kutuchinja hapa. Nataka nikuonyeshe kitu kingine. Ninaposimama mbele yako kukuombea, ninaposimama mbele yako kukutia moyo, ninaiona kesho ulio nayo. Ninaiona baraka ambayo Mungu anaiachilia kwangu kupitia kesho yako. Na kwa sababu hiyo siwezi nikakuacha unahangaika hovyo hovyo. Siwezi nikakuacha kama kondoo asiye na mchungaji. Na Mungu akanionyesha kitu kimoja. Akanionyesha ni kama vile mtu kaandaa hoteli yake. Alafu ghafla yule mtu akasema, ngoja nitoke kidogo, kama vile kuna sehemu alitaka kwenda kuangalia kitu. Akamwachia mtu ile hoteli yake. Alipomwachia mtu ile hoteli yake, wale wateja wake walipokuja kula kwenye ile hoteli, akatokea mtu ana hoteli nyingine jirani. Akaenda akarubuni wale wafanyakazi wa ile hoteli. Akawaambia, na chakula changu kule kilibaki, naomba tukilete hapa kwenu, kiliwe kwanza hiki kikiisha ndo mwanze kuuza hiki kingine. Wale watu wakaleta kile, wakakubali, akaleta kile chakula. Walipoanza kukichanganya kile chakula, nikaanza kuona uchafu uliokuwa kwenye kile chakula. Alafu nikasema, yani hiki ndo anaenda kulishwa wale watu. Mwenye sikio la kusikia na alisikie neno hili. Mungu anajua chakula unachotakiwa kukila na anajua mahali unapotakiwa kwenda. Makatarabushekete. Nikutie moyo kwa Bwana. Liko tumaini mbele yako. Hata kama unaziona nyakati zako zimekuwa ngumu vipi, niliyesimama mbele yako ninakuhakikishia ya kwamba Mungu akiwa mchungaji wako, kuna mahali utafika ambapo taifa litakujua. Kuna watu ambao ni icon ya taifa. Ukitaja mkurugenzi wa NSSF, karibia taifa zima wanamjua. Sasa ndio Mungu anataka kufanya wewe kuwa icon ya taifa. Walioko kwenye hiyo nafasi walipita kwenye mazingira ulionayo leo. Hata kama walikuwa na mazingira mazuri mazuri, lakini kuna majira walipita kwenye mazingira ulionayo leo. Katika nyakati zako zitakapofika, Mungu atakuweka mahali palipo na heshima. Mruhusu Mungu awe mchungaji kwako. Atakuongoza mahali palipo sahihi. Tusimame. Lakini namwamini Mungu ya kuwa kwa neno hili kuna kitu anaenda kufanya maishani mwako. Na Mungu akakutia moyo katika safari ulio nayo. Lakini pia akakutia moyo kwenye maono ulio nayo, kwenye nafasi ulio nayo. Siku zote huwa nasema usiridhike na nafasi ulio nayo. Kuna nafasi iliyo kubwa zaidi Mungu anaiandaa kwa ajili yako. Anachokitaka ni kuendelea kutengeneza mahusiano. Kwa kadri utakavyotengeneza mahusiano naye, atakuongoza mahali palipo na heshima. Mungu akanionyesha kijana mmoja ana tabia za ushoga au mapenzi ya jinsia moja. Sasa siwezi kusema upite hapa mbele, lakini ilianza kama ndoto. Kaanza kuota kifanya hayo mambo, alafu baadaye kaanza kujengeka shauku katika mwili wako, na baadaye ukajikuta umeingia kwenye hilo jambo. Mungu ana makusudi na wewe. Kina mama, kina dada, natakiwa kuomba sana kwa habari ya vijana. Na wewe ambaye unasikia hii sauti na unajua unayo hiyo shida, hebu surrender kwa Mungu. Mwambie Mungu akutengeneze. Mwambie Mungu, ninakubali unichunge, ili haya ninayoyapitia yakakome katika maisha yako. Huo sio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na wengine wako kwenye stage za ndoto, tena ni watoto wa kike. Unaota unafanya mapenzi na mwanamke mwenzio.
Ukiwa na amani unaweza ukaja hapa mbele tukaomba pamoja. Wewe ambaye uko kwenye stage ya ndoto, Mungu anapoyafunua haya anakuwazia yaliyo mema. Hatamani kuona maisha yako yanakatishwa, na anajua hilo ni pando ambalo shetani amelipanda katika maisha yako. Na Yesu Kristo akasema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa. Ni kazi ambayo Mungu amenipa kung'oa kila pando la ibilisi katika maisha yako na kuhakikisha Mungu anakutengeneza, anakufanya vile atakavyo yeye. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Mwokozi leo inanena mema,
Inanena mema,
damu ya Yesu inanena mema,
inanena mema,
damu inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema,
inanena mema, damu inanena mema,
inanena mema, damu inatufungua,
inatufungua, damu inatufungua,
inatufungua, damu inatufungua, hiyo inatufungua,
inatufungua, damu inatufungua,
damu inatutakasa,
inatutakasa, damu inatutakasa, inatutakasa, damu inatutakasa.
inatutakasa, damu inatutakasa, inatutakasa. Sasa tutaenda wote mbele za Mungu kwa ajenda ya kwanza ya kuwafungua vijana wote wa kiume ambao wana hiyo shida ya ushoga, ambao wana shida ya mapenzi ya jinsia moja. Omba kana kwamba ni mume wako, kana kwamba ni mtoto wako. Maana kama Mungu akamleta huyo mtu mbele, unaweza ukapiga kelele ukalia sana. Lakini yuko Mungu atakayesikia maombi yako ya kumtoa huyo mtu kwenye iko kifungo. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama kanisa lako Bwana, tuko mbele zako. Umetupa kazi ya kuzivunja kazi za ibilisi juu ya watoto wako. Na ninasimama kwenye kiti chako cha enzi cha hukumu, nikihukumu kila miungu iliyojiinua katika miili ya vijana hao, katika maisha ya kijana huyu, kila roho zilizojiinua juu yake, ninasimama kwenye kiti chako cha hukumu nikizihukumu hizi roho ya kuwa zimekosea. Mtu huyu sio fungu lake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaitenga nafsi yake na kila roho ya uharibifu iliyotumwa katika maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaihukumu hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mtakuja kwa njia moja, mtatawanyika katika njia saba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninawatawanya, hamna makao kwenye huo mwili. Imeandikwa, miili yetu ni hekalu la Mungu. Ninaachilia moto wa Mungu ukashuke juu ya huo mwili, ukaharibu kila kazi ya ibilisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninashusha hukumu juu yao, ninashusha hukumu juu ya hayo mapepo, ninashusha hukumu juu ya hizo nguvu za giza, juu ya hayo majini na mapepo yanayomtumikisha binti huyo kwa njia ya ndoto. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninashusha hukumu ya moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninawapiga kwa moto, ninawapiga kwa moto. Achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Ninamfungua, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Achia huo mwili katika jina la Yesu. Kama vile ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo ninavyomtenga na hiyo dhambi na huo uovu, ndivyo ninavyomtenga na hiyo tabia
Ya usagaji na hiyo tabia ya ushoga. Repa shaka tariampa sarobosika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, watoto wetu tunawatakasa kwa damu ya Yesu. Repa shaka tariata rabaseko. Watoto wetu tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Shetani huna fungu juu yao. Shetani huna mamlaka juu yao. Hawa ni wateule wa Bwana. Hawa ni makuhani wa Bwana. Katika jina la Yesu tunakomboa uzao wetu, tunakomboa kizazi chetu katika jina la Yesu. Nguvu za giza toeka ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, toeka ndani yao kwa jina lenye uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Repa shaka tarianta rabasiko. Rema shaka tariando robosaka. Repa shiki tarianta rabasaito. Katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa kuwa umejisazia watoto wako hawa ili kuja kuwa ushuhuda kwa wengine. Naam, e Mungu, ni kwa utukufu wako. Ipo siku atasimama na kuwafundisha wengine ya kuwa yuko Mungu anayeweza kukutoa kwenye shida hii. Yuko Mungu anayeweza kukutoa kwenye vifungo hivyo. Yuko Mungu anayerejesha future zetu. Katika jina la Yesu ninachora mstari. Shetani, watu hawa hutawagusa. Ninapanda nao kwenye mlima wa Bwana. Ninapanda nao kwenye mlima wa Mungu katika jina la Yesu. Mahali palipo na utukufu wa Bwana, ninapanda pamoja nao. Ninawatakasa kwa neno la Kristo. Ninawatakasa kwa damu ya Yesu. Huna fungu katika maisha yao. Mungu ishie milele. Tazama juu ya vita ya dada yule, ninaileta kwako mfalme wa amani. Ninaileta katika msalaba wako. Ninaileta katika msalaba wako Yesu. Imeandikwa ya kuwa yote yamekwisha. Deni zetu zimelipwa pale msalabani. Ninamleta binti huyu mbele zako kwenye msalaba wako Yesu. Repa shaka tarianto robosaito. Asante Bwana kwa rehema zako juu yake. Asante kwa uaminifu wako juu yake. Katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninatamka baraka juu ya kanisa lako. Ninatamka kuinuliwa juu ya watoto wako. Walio kazini wakaongezewe kazi zao, wakaongezewe vyeo vyao, ukabadilishe status zao. Wasio na kazi ukawape kazi zenye heshima. Walio masomoni ukawape kufaulu vizuri na kumaliza kwa majira yao, kusiwe na kuchelewa njiani. Na wazee wetu Bwana walioko nyumbani ukawape mema yako kupitia sisi watoto wao, wakazione baraka zako kupitia watoto wao. Kila ambaye Bwana ameliita jina lako kupitia madhabahu yako, ninatuma jina lako Yesu likamsaidie mahali alipokwama, likamtoe katika hilo eneo na kumuingiza katika utukufu wako. Baraka zako zikaende pamoja nao katika safari ya maisha yao. Neema na rehema Bwana zikafungwe katika maisha yao, wakatembee nazo usiku na mchana, zisifarakane nao, zikaambatane nao. Hatua zao Bwana zikaongozwe na wewe. Pigana na watesi wao e Bwana, warudishe nyuma, wafedheheshe, wafanye kama makapi wanaotafuta nafsi zao. Wape amani wasio na amani, Mungu wangu. Wape faraja wasio na faraja, wasio na chakula wapatie chakula. E Mungu, kila mmoja sawa na maono uliyoyaweka ndani yake. Na mahali hapa Bwana wangu ni kama mahali pale ambapo mtumishi wako Yakobo alilaza kichwa chake, akayaona maono, akaona malaika wakipanda na kushuka, akasema hakika huu ni mlango wa mbinguni. Mungu, mahali hapa kila aingiaye akayaone maono yako, akaone Mungu ukimfungua macho yake, akiona picha ya kesho yake, akaone Bwana ukifungua malango ya mbinguni katika maisha yake, asiwepo wa kuingia mahali hapa na akabaki kama alivyo. Kila mmoja Mungu wangu, ninatamka kuinuliwa kwake kwa mafuta haya, ninaachilia kuinuliwa kwake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Imeandikwa, wana wako watamiliki malango ya adui zao, na
Nami ninaachilia nguvu ya watoto hawa kumiliki malango ya adui zao. Adui zao wasitoke kwenye hayo malango, wakawakatilie katika malango yao, wakawaangamize katika malango yao. Ninatamka nguvu ya watoto hawa kumiliki malango ya adui zao, adui zao wasitoke humo ndani, wakawafungie siku zote za maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ule msaada wako Mungu unaotuma kwa watoto wako wanaoliita jina lako, uachilie juu ya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wiki hii Bwana ikawe ni wiki ya baraka na amani. Walio wadhaifu Bwana, wenzetu wako hospitali, natamka ulinzi juu yao na uponyaji juu yao. Wengine Bwana wako safari, e Mungu kawalinde katika safari zao, kila mmoja kwa shughuli yake. Mungu, ninatamka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.